Alikusudia kuniangamiza lakini ameshindwa kwa jina la Yesu. Nakumbuka Jumapili iliyopita nilisimama kwa aga kwamba naenda Moshi. Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Amina. Sijaenda. Ndani ya familia yangu, mume wangu siku ya Jumatatu alipoenda kazini hakurudi. Wamama, si mnajua tunategemea mume zetu akitoka anaenda kutafuta chochote ili alete familia iishi. Jumatatu hajarudi, Jumanne hajarudi, Jumatano hajarudi. Nikashtuka kama mama. Sasa simu aliacha nyumbani, mawasiliano hamna, na namba yangu kichwani hana. Kumbe alipokuwa anarudi siku ya Jumatatu alikutana na jeshi la polisi njiani. Kwa Minazi Mirefu mnajua operation iliyopita Jumatatu. Basi alikuwa anarudi, wakawa wamemkamata na yeye akawa ameenda. Sasa mimi nikaa sijui, lakini Mungu akaniongoza, nikachukua ile simu aliyoacha ilikuwa ina chaji, nikawasha kupigia marafiki zake. Kuna wengine wakaniambia, oh, tulimuona tu Jumatatu tumefanya naye kazi, lakini tena hatujui. Lakini Mungu akaniongoza, nikawa sasa kama naelekea huko kazini viwandani wanakofanya. Nauliza uliza, ndo kuna mzee mmoja akaniambia, oh, tulimuona jeshi la polisi walikuwa wamemkamata Jumatatu, kwa hiyo nenda Buguruni. Naendaje watumishi wa Mungu? Yaani niliwaza, nililia, nikafika mwisho, watoto wananisumbua, nikakumbuka ninaye baba. Amina. Ikabidi niende kwa babangu na mamangu. Kwa kweli walinitia moyo, walinionyesha upendo kwa maneno hadi kwa vitendo. Baba alikuwa anajua namba ya mlima yule mshirikishi wa huku, mkuu wa kituo wa huku. Basi akawa amempigia simu, tukamwelekeza yule mtu alivyo, akamwambia, oh, yupo Buguruni, mwambieni aende Buguruni atamkuta. Kweli wazazi wangu waliniwezesha, wakanipa mwongozo, tukaomba, tukashikamana. Nilivyoenda nikamkuta. Amina. Nashukuru Mungu, hata nilivyoenda walikuwa wanataka hela nyingi, lakini kwa ujasiri alionipa Mungu nikasema wao nao, nikasema Mungu weka kitu, hata nikitamka lile neno wakaweze kunielewa. Sina chochote, lakini walinielewa, sikutoa chochote, nilitoa kidogo tu, akawa ameachiwa. Nashukuru Mungu kwa kunipa ujasiri. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa shemasi. Mimi sijawahi kutumika kama shemasi jamani, lakini ni neema tu nimeingia kanisa hili jamani wapendwa, mimi na mwaka mmoja tu kusali hili kanisa. Amina. Lakini Mungu ameniona na amenichagua, nimekuwa shemasi wa kanisa hili. Namshukuru Mungu. Nashukuru wamama kwa upendo tulionao kwenye magumu, tunashikamana wote. Amina. Tusiachane jamani, tulie na wanaolia, tuombe na wanaoomba. Amina.
Amina, asante. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na Kigamboni. Niliamka alfajiri nikaenda ila kutoa mzigo. Wakati nataka nitoke nipande gari, guta likanipush barabarani. Yaani nikajikuta niko chini ya gari. Gari likashika breki. Yaani pale pale nikapoteza fahamu, haja kubwa, haja ndogo, kila kitu hapo hapo. Yaani nikawa sielewi. Wakaja polisi wakauliza. Dereva anasema sijamuona mtu chini. Polisi anasema umeponaje? Sasa sielewi, wakaniweka pembeni, gari likaondoka. Waguta naye alikimbia. Sasa hivi hali imeniuma, nikamwambia asimame, atakupeleka hospitalini na nini? Yaani sijachumika, ila goti likawa linaniuma, ilikuwa siku ya Ijumaa. Baada ya pale nikawa nimesaidiwa nguo na watu, nikajifunga, nikaja mpaka kona ile ya kule Minazi Mirefu, nikashuka, kuna mmoja nikamwomba msaada akanisaidia, nikaenda mpaka Songea. Yaani moyo wangu tu ukawa hauna amani, lakini nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikawapigia watumishi wa Mungu wakawa wananiombea. Nimefika Jumamosi, Jumapili nimekuja kanisani nikawa nachechemea. Sijafika toka kanisani, sijafika nyumbani, napigiwa simu nyumbani kuna msiba. Nikasema Mungu nisaidie, huu mguu unaniuma, matatizo ndo kama haya. Jumatatu asubuhi nikaanza safari, nikapanda treni. Tumefika Ruvu, treni likaanguka, likakatika kichwa cha treni. Yaani watu walikuwa mbele, wengine wakawa wameumia, wengine walikuwa wameruka, lakini mimi namshukuru Mungu alinisaidia kwa sababu wanakuambia treni inaanguka yale maua peke yake, lakini kichwa sio haraka. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia. Kutokea hapo nimemshukuru Mungu, nimeenda nimezika salama, nimerudi. Namshukuru Mungu. Jana mchana nimepigiwa simu, bibi naye amefariki.
Mema na Mungu kila siku anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumshikilia Mungu, kwa sababu ile ajali niliyoipata, yaani mtu aliyeniona hakuamini, kwa sababu kwenye ukungu wa gari alafu umetoka salama, sijachubuka hata kidogo, zaidi ya kuumia goti tu. Nani kama sio Mungu? Yaani polisi mwenyewe alikiri akasema hivi, wewe dada una Mungu, na kama hauna Mungu basi mizimu ya kwenu ni mikali. Nikamwambia mimi sina mizimu, nina Yesu aliye hai.
Amina. Nawapenda wanabetheli wenzangu. Amen. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya nyuma yangu tulipopita. Ilikuwa tarehe 20, Mungu alinisaidia kupata mtoto wa kike. Namshukuru Mungu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimepita kwenye wakati mgumu, kwa akili ya kibinadamu ilikuwa ni vigumu kutambua wala ni vigumu kuelewa. Mungu ameniokoa na mauti, ambapo roho ya mauti ilinifuatilia, lakini simba wa kabila la Yuda alikuwa pamoja nami. Ukimtegemea Mungu na kulia katika kila jambo linalokuja juu yako, ukimwamini Mungu hakuna litakalofanikiwa. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mengi yaliyokuwa nyuma yangu wakati wa ujauzito wa huyu mtoto, lakini tumaini letu ni Yesu peke yake. Amen. Tukimwomba na kulia na Mungu wetu hakuna litakalofanyika. Waliopanga roho ya mauti mbele yako, ukimwamini Mungu na kupiga goti juu ya hilo, hakuna litakalofanyika. Mungu ni mwema, hadi leo hii nipo hapa. Amen.
Basi.
Kama ameenda. Sasa mimi nikaa sijui. Lakini Mungu akaniongoza, nikachukua ile simu aliyoacha ilikuwa ina chaji, nikawasha kupigia marafiki zake. Kuna wengine wakaniambia, oh, tulimuona tu Jumatatu tumefanya naye kazi lakini tena hatujui. Lakini Mungu akaniongoza, nikawa sasa kama naelekea huko kazini viwandani wanakofanya. Nauliza uliza, ndo kuna mzee mmoja akaniambia, oh, tulimuona jeshi la polisi walikuwa wamemkamata Jumatatu, kwa hiyo nenda Buguruni. Naendaje watumishi wa Mungu? Yaani niliwaza, nililia, nikafika mwisho. Watoto wananisumbua, nikakumbuka ninaye baba. Amina. Ikabidi niende kwa babangu na mamangu. Kwa kweli walinitia moyo, walinionyesha upendo kwa maneno hadi kwa vitendo. Baba alikuwa anajua namba ya mpima adabu, yule mshirikishi wa huku, mkuu wa kituo wa huku. Basi akawa amempigia simu, tukamwelekeza yule mtu alivyo, akamwambia, oh, yupo Buguruni, mwambieni aende Buguruni atamkuta. Kweli wazazi wangu waliniwezesha, wakanipa mwongozo, tukaomba, tukashikamana. Nilivyoenda nikamkuta. Amina. Nashukuru Mungu, hata nilivyoenda walikuwa wanataka hela nyingi, lakini kwa ujasiri alionipa Mungu nikasema wao nao, nikasema Mungu weka kitu, hata nikitamka lile neno wakaweze kunielewa. Sina chochote, lakini walinielewa, sikutoa chochote, nilitoa kidogo tu, akawa ameachiwa. Nashukuru Mungu kwa kunipa ujasiri. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa shemasi. Mimi sijawahi kutumika kama shemasi jamani, lakini ni neema tu nimeingia kanisa hili jamani wapendwa, mimi na mwaka mmoja tu kusali hili kanisa. Amina. Lakini Mungu ameniona na amenichagua, nimekuwa shemasi wa kanisa hili. Namshukuru Mungu. Nashukuru wa mama kwa upendo tulionao kwenye magumu, tunashikamana wote. Amina. Tusiachane jamani, tulie na wanaolia, tuombe na wanaoomba. Amina.
Amina, asante. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na Kigamboni. Niliamka alfajiri nikaenda Ilala kutoa mzigo. Wakati nataka nitoke nipande gari, guta likanipush barabarani. Yaani nikajikuta nipo chini ya gari. Gari likashika breki. Yaani pale pale nikapoteza fahamu, haja kubwa, haja ndogo, kila kitu hapo hapo. Yaani nikawa sielewi. Wakaja polisi wakauliza, dereva anasema sijamuona mtu chini. Polisi anasema umeponaje? Sasa sielewi, wakaniweka pembeni, gari likaondoka. Huyu tena alikimbia. Sasa hivi hali imeniuma, nikamwambia asimame, atakupeleka hospitalini na nini? Yaani sijachubuka, ila goti likawa linaniuma. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Baada ya pale nikawa nimesaidiwa nguo na watu, nikajifunga, nikaja mpaka kona ile ya kule Minazi Mirefu, nikashuka. Kuna mmoja nikamwomba msaada akanisaidia, nikaenda mpaka sokoni. Yaani moyo wangu tu ukawa hauna amani, lakini nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikawapigia watumishi wa Mungu wakawa wananiombea. Nimefika Jumamosi, Jumapili nimekuja kanisani nikawa nachechemea. Sijafika toka kanisani, sijafika nyumbani, napigiwa simu nyumbani kuna msiba. Nikasema Mungu nisaidie, huu mguu unaniuma, matatizo ndo kama haya. Jumatatu asubuhi nikaanza safari, nikapanda treni. Tumefika Ruvu, treni likaanguka likakatika kichwa cha treni. Yaani watu walikuwa mbele, wengine wakawa wameumia, wengine walikuwa wameruka, lakini mimi namshukuru Mungu alinisaidia kwa sababu wanakuambia treni anaanguka yale magoti peke yake, lakini kichwa sio haraka. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenisaidia. Kutokea hapo nimemshukuru Mungu, nimeenda nimezika salama, nimerudi. Namshukuru Mungu. Jana mchana nimepigiwa simu, bibi naye amefariki. Kwa hiyo unakuta mwezi huu kwangu ni mwezi ambao unakuwa ni mgumu kidogo. Hapa natamani leo niende nyumbani, lakini nikiangalia hali yangu sielewi. Lakini naamini Mungu akifanya njia hata kesho naweza nikaondoka. Kwa hiyo nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu kwa sababu ninaamini Mungu kila siku anatuwazia mema na Mungu kila siku anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumshikilia Mungu kwa sababu ile ajali niliyoipata, yaani mtu aliyeniona hakuamini, kwa sababu niambia kwenye ufungu wa gari alafu umetoka salama, sijachubuka hata kidogo, zaidi ya kuumia goti tu. Nani kama sio Mungu? Yaani polisi mwenyewe alikiri akasema hivi, wewe dada una Mungu, na kama hauna Mungu basi mizimu ya kwenu ni mikali. Nikamwambia mimi sina mizimu, nina Yesu aliye hai.
Amina. Nawapenda wanabetheli wenzangu. Amen. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya Nyuma yangu tulipopita ilikuwa tarehe 20, Mungu alinisaidia kupata mtoto wa kike. Namshukuru Mungu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimepita kwenye wakati mgumu, kwa akili ya kibinadamu ilikuwa ni vigumu kutambua wala ni vigumu kuelewa. Mungu ameniokoa na mauti, ambapo roho ya mauti ilinifuatilia, lakini Simba wa kabila la Yuda alikuwa pamoja nami. Ukimtegemea Mungu na kulia kila jambo linalokuja juu yako, ukimwamini Mungu hakuna litakalofanikiwa. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni mengi yaliyokuwa nyuma yangu wakati wa ujauzito wa huyu mtoto, lakini tumaini letu ni Yesu peke yake. Amen. Tukimwomba na kulia na Mungu wetu hakuna litakalofanyika. Waliopanga roho ya mauti mbele yako, ukimwamini Mungu na kupiga goti juu ya hilo, hakuna litakalofanyika. Mungu ni mwema, hadi leo hii nipo hapa. Amen.
Amina basi.